Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Wafuasi 36 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wakiwemo wabunge wawili wa chama hicho Peter Lijualikali na Susan Kiwanga, wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro kujibu mashtaka manane yanayowakabili likiwemo la kuchoma moto ofisi ya kata ya Sofi iliyopo wilayani Malinyi Novemba 26 mwaka huu. Watuhumiwa hao wamepandishwa mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Ivan Msak, ambapo upande wa mashtaka ulikuwa ukiongozwa na wakili wa serikali Edgar Bantulaki na Asande Hiera, huku washtakiwa hao wakitetewa na wakili Bartholomew Tarimo. Zaidi ni kutoka kwake Robert Mayungu.
Aidha, wakili Bantulaki amedai kuwa wabunge hao na wafuasi wa CHADEMA wametenda makosa hayo bila halali, huku wakijua kwamba kufanya hivyo ni makosa. Baada ya kusomea mashtaka hayo, watuhumiwa wote walikana mashtaka hayo, huku wakili wa serikali Bantulaki akiwasilisha mahakamani hapo hati ya kiapo cha kupinga dhamana ya washtakiwa hao kwa madai kuwa washtakiwa hao wakiwa nje wataharibu upelelezi. Kesi hiyo inatarajiwa kusomwa tena Disemba 5 mwaka huu kwa ajili ya kutolewa maamuzi ya dhamana.